Azam imekuwa ikifanya mazoezi ya kujiandaa katika mechi ya Simba, lakini tumeona ikicheza na mechi hizi ndogo ndogo daraja ya kwanza na ikipata ushindi uliotakata. Je, unaona ni kipimo sahihi cha kujiandaa kabisa kuwakabili Simba?
Kwangu mimi nadhani kwa unapocheza mechi ya kirafiki, unajua kuna tofauti, kuna malengo yanakuwa mingi sana unapocheza mechi ya kirafiki. Kwa maana yani inawezekana ukacheza mechi rahisi kabisa ya kirafiki na malengo yako yakatimia. Inawezekana ukacheza mechi ngumu ya kirafiki na malengo yako pia yakatimia. Kwa hiyo inategemea wanacholenga hasa ni nini. Unajua wanasema hata katika ukitazama katika program za coaching mara nyingi wanasema unavotengeneza timu lazima uanze kwenye rahisi kwenda kwenye ngumu. Kwa hiyo siku zote imekuwa ni system ambayo ipo hivyo. Kwa hiyo huwezi jua ni nini ambacho Azam wanajaribu kukiangalia katika wakati huu. Kwa mfano, unaweza ukajikuta labda, nikupe mfano mdogo, pengine unahisi una changamoto kwenye safu yako ya ushambuliaji. Unahitaji kuona timu inafunga magoli mengi kadri inavyowezekana. Ni lazima kwa kuanza uanze kwa kucheza kwanza michezo rahisi ambayo itawafanya wachezaji wafunge idadi kubwa ya magoli, watafunga, itawaongezea confidence. Baada ya hapo sasa unaweza ukaenda kuwapa challenge ngumu na bado ukapata kilicho bora. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kawaida ambayo wao wanayafanya, na inawezekana hilo nimetoa mfano mmoja tu wa hilo eneo la ushambuliaji, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo unakuta mwalimu anapendekeza kucheza hizi mechi rahisi akijaribu kuvitazama hivyo. Ushindani wa mechi ya kirafiki unayocheza inaweza isiwe sababu inayojitosheleza sana kukufanya wewe eti ukawe bora kwenye mechi ya kimashindano ambayo unakwenda kucheza.